Hizi taarifa lazima nimpelekee bosi.
Natamani dunia ingepasuka nikaingia, lakini mke wangu ametekwa kabisa, hadi leo sielewi wapi alipo. Nimekuleta wewe kama mercenary. Naomba ushughulikie hili swala kwa uaminifu na umakini. Sitaki kuona aina ya makosa yoyote yanatokea. Naomba usimamie hili na uwe makini, na nakuahidi kama utafanya vizuri utaenjoy maisha. Hii ni oda maalum ambayo inaunganisha wewe na mercenary mwenzako. Kwa hiyo kuweni makini.
Habari?
Safi kwema.
Kwema, mambo yanaendaje?
Fresh.
Wewe na majukumu? Samahani brother, naomba japo dakika 2 nizungumze na wewe, na shida kidogo.
Zungumza na mimi?
Ndio.
Okay, unaweza kuongea.
Kwa majina naitwa Winnie. Si mwenzangu.
Unaitwa Winnie, sio?
Ndio.
Umetokea wapi?
Na nadhani ni mara ya pili leo nakuona. Na siku ya kwanza kama sijasahau uliniona na kuniambia mimi ni mgeni. Na ni kweli mimi ni mgeni hapa kwenye huu mji. Kwa hiyo shida yangu kubwa haswa ni kupata muda wako na unisaidie namna ya kuishi kwenye huu mji, maana hapa sina ndugu wala sina rafiki. Kwa hivyo
Kwanza ni mtu mmoja wa mambo ya ushirikina ushirikina. Halafu kuna location moja hiyo nitakupeleka. Hiyo location kwa uchunguzi wetu wa kwanza, miili ya marehemu tuliikuta pale, na kwa utafiti wetu tulijua kabisa hili eneo Zaili huyu mtu atakuwa ndo eneo lake permanent.
Karibu sana.
Asante.
Najisikia huko nyumbani. Pole sana. Najua hii kazi unaoifanya sio kazi ya kawaida. Ni kazi ya kujitoa mhanga na kazi ya kutoa maisha yako.
Bosi.
Naam.
Kule ameleta missionary kwa ajili ya kukutafuta wewe.
Hilo lisikupe wasiwasi au likakupa msongo wa mawazo. Kazi yetu bado itaendelea vile vile ilivyo.
Sawa bosi.
Wewe ondoa shaka kabisa. Hawa wamekuja na sio mmoja, na imani kwamba kama ni watu wawili hivi.
Wewe mbona unaleta uchawi? Ha? Mbona unaleta kama uchawi? Wewe uliona lini au tangia lini ukaona urafiki kati ya mwanamke na mwanaume? Au wewe ni mtu gani kwanza? Mbona kama sijakuelewa elewa hivi? Wewe unaomba urafiki na mimi, mimi wa kiume ujue.
Naona wewe ni mwanaume na kwenye maisha kusaidiana huwa haijalishi ni mwanaume ama mwanamke anaweza kukusaidia, ila wewe ndo mtu wa kwanza kukuomba na ndo wa kwanza pia kukuona ulivyofika kwenye huu mji, na ndo maana nikapendelea uwe msaada kwangu kama inawezekana.
Ah? Ni swala gumu sana kwangu, lakini haina budi kulikubali kwa sababu wewe ni mtoto wa kike na hauna pa kwenda. Kama ulivyozungumza kwamba wewe ni mgeni katika jiji hili. Lakini sawa, mimi na masharti yangu hayo.
Ndio.
Sawa.
Sharti ya kwanza.
It means kwamba unaweza kumkuta baa, ukamkuta sehemu yoyote anafanya lolote. Ubaya kinachoshinda maaskari wetu, hata tulipoagiza kwenye upelelezi, wakienda nyumbani kwake anatoweka ghafla. Yani
Mimi ninachokuomba, kwa sababu umenipa maelekezo yake huyo mtu, unipe muda wa kuanza hii kazi yako.
Hiyo gari ipo kwa ajili yako, yani hiyo utaondoka nayo gari hiyo hapo. Na hii itakufaa, gari mpya kabisa hii. Kwa hiyo naomba ushughulike, fanya kazi kwa bidii. Tumemaliza, sawa?
Asante, asante.
Ya, funguo zako ingia ofisini ukafanye kazi.
Najua utashangaa kwa sababu gani najua.
Sawa bosi, yangu alikuwa hayo ese.
Basi usijali.
Sawa.
Leo ifikapo jioni akaunti yako lazima itacheka.
Sawa bosi, asante.
Nitakuingizia milioni 10. Kwa niaba ya kufanya kazi yangu kwa ufasaha.
Nitafurahi bosi. Sawa bosi, nitafurahi sana.
Kuwa makini.
Sawa.
Wakajipange vizuri. Bado wanazidi kuingia kwenye anga zangu. Nachukua mmoja baada ya mwingine. Hata huyo walomleta lazima ni halali yangu.
Habari kaka?
Safi, kwema.
Kwema, mambo vipi?
Kama kawaida.
Safi.
Karibu.
Ah, asante. Wewe ni mwenyeji maeneo haya?
Yes, of course, mimi mwenyeji.
Sawa, sawa, vizuri. Sasa mimi ni mgeni. Kwanza mimi ni mgeni. Nilikuwa ninahitaji hoteli maeneo haya. Naweza nikapata? Kanisaidia
Hapa uswazi kwetu au uswahilini kwetu huwa kwa sisi tumezoea hoteli ni za mama ntilie. Sijajua hoteli gani unazozungumzia wewe.
Sijui nini chanzo mpaka umenitelekeza mafumbo, ukaniumiza, unapenda jombo na mizangu za kuburuza, ina maana hunitaki, hukunipenda bali uliniongopea, mwisho umenisaliti. Sasa hivi wakishua baba, sio zamani tena, sio kwenda majalalani, hamna ishashaga hizo. Sasa hivi watu tushajipata nini? Kama hivi nini tunawaka dundo mkali, hata mabraza zitukataa mna kweli.
Blaza, samani, niko naulizia mtaa fulani.
Mtaa gani unaulizia bro?
Wewe si Chuga?
Mimi hapa.
Chuga ndugu yangu.
Ndugu yako unamjua wewe? Yaani mimi ndugu yako unanijua sasa hivi. Yaani mimi hapa pia na wewe tuko ndugu.
Lakini wewe si mdogo wangu Chuga.
Mimi mdogo wako vipi?
Mdogo wangu bwana.
Ah, utakuwa umenifananisha bro. Yaani mimi sio mdogo wako kabisa.
Ina maana leo unanikataa?
Mimi mdogo wako mimi.
Wewe hela siku hizi unapata wapi?
Inamaanisha sehemu ya kupata maradhi ya kulala ndio ninachokimaanisha kwamba hoteli.
Ah, okay. Hoteli bwana.
Ndio.
Ukipita kona ya kwanza hii.
Ndio.
Ukipita kwenye njia hiyo barabara hiyo unakunja nayo mkono wa kulia pale.
Ah, okay. Shukrani sana.
Okay, sawa.
Asante sana.
Lakini excuse me bro.
Ndio.
Hela zinatafutwa bro. Nini bro? Hela zinatafutwa na katika kujitafuta, yaani utakapofanya kosa, mtu akitaka kukulaumu, utapata moyo wa kutafuta hela. Kwa nini yule kakudharau? Kwa huyo akikudharau leo, anakupa moyo wa kutafuta hela.
Wewe nani Nani kakupa akili ya kupata pesa?
Ndio maana sasa hivi
Mimi navyowajua nyinyi kwetu nyinyi.
Wasikiliza mwanangu. Kuna wana oa.
Yaani mimi brother yako nishakuwa mwanako siku hizi Chuga.
Kuna wana hawatupi mtu mkono. Oa, kuna wana mtaani hawakutupi mkono. Hata nani akikukataa, wana hawakutupi, wanakusupport mwanangu. Hata ukiwa uko majalalani nini tunaona, anakusupport, unaenda mbele, unajifunza kutafuta hela. Ana anapigana kule mwanangu.
Kuwa makini, familia yetu naijua. Naijua kabisa, naijua.
Unaijua, lakini sasa hivi kila mtu anaishi kwa maisha yake.
Wewe umepata hela wapi siku
Hivi wewe unafanya kazi gani?
Nimekuja kufanya biashara huku. Na ndio maana ni mgeni, ni mizigo yangu natoa mikoani naleta huku. Kwa na amani, ndio maana ninatafuta sehemu ya kufikia kwanza, kwa sababu sio mwenyeji sana, ila ni kwa sababu ninafanya biashara zangu, basi ndio hivyo. Baada ya muda ninaondoka.
Basi sawa shehe, karibu.
Sawa, asante tena. Hii inaweza kuwa point ya kuanzia.
hizi unavaa vizuri hivi unapendeza. Nyumba unayo.
Brother, sasa hivi ni blandi mwanangu, sasa hivi ni blandi, yani
Yaani mimi brother wako mwanao siku hizi.
maisha bro.
Mdogo wangu mimi bado nakupenda sana. Lakini sikiliza. Fanya chochote unachofanya. Usije ukajaribu kujiingiza kwenye makundi.
Unajua uliponifukuza niliumia kiasi gani?
Chunga maumivu yako yasiwe sababu ya kukupeleka jela. Nimemaliza.
Sawa baridi tutaona. Brother, yani mimi mdogo wake tena. Watu kumbe tukijipata mwanangu. Huyu brother na sisi katokea wapi? Yani tunaharibiana mdi. Sasa hivi watu tunatengeneza blandi. Brother anatokea wapi anakuja kuniharibia mdi sasa hivi? Mimi mdogo wako nanijua leo. Watu wengine bwana wanaharibiana tu watu mdi.
Yeah, of course hapa ndo nyumbani kwangu kama mnavyopaona. Ila mimi kama nilivyokuambia kwamba na harakati kibao, sawa?
Ndio.
Kwa pasina shaka ni kwamba ushafika, hakuna shida. Mimi sasa hivi kuna mission naenda kuifuatilia. Kwa yani hapo hakuna kigeni, wewe unaweza kuingia na ukafanya mambo yako, ili mradi nikitoka kwenye mizunguko yangu mimi nitakukuta.
Sawa, nashukuru sana.
Ya, lakini usisahau kuchukua chakula kipo ndani ya friji.
Asante sana.
Sawa, mimi nikuache.
Asante. Huyu jamaa ametokea kuniamini sana.
Oh, niaje brother?
Ya, kama kawa mdogo wangu vipi?
Ulikuwa unaendelea wapi mwanangu? Naona lesi lesi nyingi nini?
Wewe acha, muda si mrefu nitaka kukupigia simu, lakini imekuwa kama Mungu vile wewe kutokea. Unajua boss anatuhitaji sana. Wakati huu kuna kikao cha dharura. Na hapa mi naona sina muda, inabidi tuondoke tukamsikilize.
Kweli mwanangu. Hata mimi mwenyewe wanaenda hivi lakini sasa hivi na guide tuondoke tena.
Charido, nimewaita na waga, ukiona simu yangu jue simu nao kupigia mimi, basi kuna tatizo. Charido, tumeandamwa sana kishenzi
Nalijua hilo boss.
hapa sasa, tayari tushaletewa watu wa kutupeleleza, na uhakika watu wametoka Marekani, watu ambao wana vichwa vikali mno, watu ambao hawawezi kutulia mpaka wahakikishe wametukamata sisi.
Tuga, tafadhali kuwa makini sana.
Niko makini tajiri, usiwaze kuhusu hilo.
Chalilo, hujawahi kukwama, hujawahi kufeli sehemu yoyote.
Sawa bosi, nakusikiliza, ndio maana nimekuja hapa bosi.
Chalilo, una mgeni nyumbani kwako.
Ni sahihi bosi, lakini umejuaje kama nina mgeni nyumbani?
Chalilo, mimi sio mtu wa kawaida sasa kama unavyochukulia.